Na mtazamaji wa Kidani Stars, leo April 4 mwaka 2020, karibu tupate kutazama kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, na tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Katika kurasa wa mbele limeandika Luke anasema nina majina 10 mkononi, Makapu asema Nyoni itakuwa baraa, habari katika ukurasa wa pili. Lakini ngumi anguko la Mwakinyo kumpa hasara 3, Ninja akitoka nje tu faini milioni 11, habari inasomeka hiyo pia. Lakini jezi original za mastaa England za shuka bei, habari pia inasomeka katika gazeti la Mwanaspoti. Simba yaanza na wakali watatu, Dilunga apewa furushi nono, habari pia inasomeka. Dau la MAKAMBO Yanga balaa, habari pia ukiipata gazeti hili la Mwanaspoti utaisoma katika ukurasa wa 4 gazeti hili. Tukiwa kunako Mwanaspoti kimataifa limeandika ifutwe isifutwe, klabu za England zafanya kikao kuamua hatma ya ligi kuu, habari inasomeka hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini tetesi za mastaa majuni Real Madrid bado wanamtaka Mbappe, habari pia inasomeka hiyo katika gazeti la Mwanaspoti. Tuliache Mwanaspoti tugeukia kunako magazeti ya Hard News, na tunaanza na gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wa mbele limeandika Tibaijuka aga bunge akikumbuka escrow, habari inasomeka hiyo. Makamu wa rais Zanzibar katika karantini, mwingine apona, habari inasomeka pia. Lakini jamii, mahakama iliyoridhia serikali kutaifisha shilingi bilioni 16 za upatu, habari inasomeka katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Habari wa bunge wa mjadili msajili wa vyama katika ukurasa wa pili. Zito afunga ushahidi mwingine adai kushuhudia miili ya watu watatu, habari unaisoma katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Mwananchi michezo limeandika sababu hasara 3 anguko la Mwakinyo, makinda 7 ligi kuu wajiweka sokoni, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Na tuliache gazeti la Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika tishio corona, waziri aagiza msako endesha tuition, asema wanakiuka amri ya serikali, mbunge ataka ulinzi walioko karantini, mgonjwa mwingine apona, Masanja mkandamizaji matatani. Utaendelea kuisoma katika ukurasa wa pili, wa 3, wa 7 na wa 8. Watoto warandaranda mitaani na kuibua hofu, habari katika ukurasa wa 4. Simba ya ikebei Yanga, habari katika ukurasa wa 32 gazeti hili la Nipashe. Mahakama yataifisha bilioni 16.7 za upatu toka kampuni ya kigeni, habari pia inaandikwa hiyo. Lakini afariki kwa kujinyonga baada ya mtoto kufa, habari katika ukurasa wa pili. Na mtuwekeo nako Nipashe michezo limeandika Simba ya ikebei Yanga ni kuhusu uamuzi wa kufuta msimu wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa mwaka 2019-2020. TFF yasisitiza kusubiri mwongozo wa serikali. Kishimbi Yanga sasa kimeeleweka, habari pia inaandikwa katika gazeti hili la Nipashe michezo. Gazeti la Mtanzania limeandika matumaini, mgonjwa watatu akipona korona, mwingine kwa siku 9 mfululizo aonyesha hana maambukizi tena, habari katika ukurasa wa 4. Madaktari waliotaka kinga ya korona ifanyiwe majaribio Afrika washambuliwa, habari katika ukurasa wa 19. Serikali yataifisha shilingi bilioni 16 zipo za viongozi wa serikali na dini, habari katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Mtanzania michezo limeandika watakaoongezeka uzito Simba Yanga kukatwa mishahara, habari ipo hiyo. Lakini Manula kipa Coastal Union vitani, habari nyingine ni ya wakimbiza kwa utajiri wa miliki hawa wa timu, habari katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hayo ndio ambayo tumekukusanyia leo katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.